Leo mtaalamu wenu Dr. Kenny kutoka Iringa, daktari wa michezo sports medicine, nawaletea faida ya cooling break au water break. Twende tukaone water break au cooling break kwa wanamichezo kuna faida gani? Kama tunavyofahamu, kwa wale watu wanaofuatilia mpira wa miguu, FIFA wameweka sheria inayoruhusu unywaji wa maji. Kuna kama dakika moja hivi huwa inatumika kwa ajili dakika moja au mbili ili wachezaji waweze kupoza miili yao kwa kunywa maji na kupumzika kidogo, hasa wale waliopo kwenye maeneo yenye joto kwa wakati huo. Faida ya kwanza ya hiyo cooling break ama water break au mapumziko ya kupumzisha mwili kwa kunywa maji, kwanza inaenda kusaidia lile joto la mwili liweze kupungua, na hilo joto la mwili kwa kiwango kikubwa kinasababishwa na mwili kutumikishwa au kutumika kwa mwili, aidha kwenye mazoezi au kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo unapopooza mwili, unapokunywa maji kwa ajili ya kuupoza mwili, manake unalipunguza lile joto lililokuwa limesababishwa na hilo tukio la ufanyishwaji kazi wa mwili. Kingine pia inaweza kusaidia kuongeza ufanisi au ufanyaji wa kazi wa mzunguko wa damu. Kama tunavyofahamu, unapokuwa kwenye shughuli yoyote kwa maana ya physical activities, ina uwezo wa kusababisha mapigo yako ya moyo, msukumo wako wa damu uende kasi isipo kawaida. Kwa hiyo unapopata hiyo cooling break ama water break, unasaidia mapigo yako ya moyo, msukumo wako wa damu uweze kutulia na uweze kufanya kazi vizuri. Faida nyingine, baada ya kuona sasa kunakuwa na ufanisi wa ufanyaji wa kazi baada ya mwili kuupooza na kuutuliza kwa kunywa maji kwa kiasi kidogo, manake performance yako ya uwanjani baada ya hilo tukio manake itakuwa nzuri, itarudi, utaimaintain, utaiboresha. Kwa hiyo tunaona faida inayopatikana ni kuwepo kwa ufanisi wa ufanyikaji wa huo mchezo, kwa maana kama mpira wa miguu, manake baada ya kuupoza mwili utatulia, akili itarelax, kwa hiyo una uwezo wa kurudi mchezoni. Hata wale wanaocheza kikapu, wanaocheza tennis, baada ya kupata hiyo cooling break, mara nyingi huwa wanarudi mchezoni na kufanya uwajibikaji uliokuwa mzuri. Pia unapokuwa kwenye ufanyaji wa hilo tukio, kwa maana kwenye huo mchezo unapokuwa unaucheza, unakuwa unapunguza maji, manake majasho yanakutoka, kwa hiyo maji yanapungua. Kwa hiyo kwenye ile cooling break inasababisha au ina uwezo wa kukurudishia yale maji uliokuwa umeyapunguza wakati ule ulipokuwa unafanya huo mchezo. Faida nyingine ni pia inatumika kama sehemu ya kuingiza mbinu. Ndio maana tukifuatilia, hasa wale wanaofuatilia mpira wa mikono kwa maana basket, mpira wa miguu, unapotokea na hiyo cooling break, basi pale mwalimu anakuwa anatumia nafasi kuwaelekeza wachezaji wake na kuwakumbusha majukumu na kuweza kurudi mchezoni. Faida ya mwisho inaweza kutokea ni Kuya mwili kuyapokea yale mazingira ambayo yalikuwa yamekuwa sio rafiki. Kwa maana kama kulikuwa na tempa ya mchezo, mlikuwa mnashambuliwa sana, maana baada ya hiyo cooling break manake mtaona hiyo hali kama ya kawaida na mtarudi mchezoni. Au mlikuwa mmetoka kwenye hali ya baridi mmekuja kwenye joto, labda mna sweat sana. Kwa hiyo kupitia hiyo cooling break manake mtapata maji, lile jasho litakuwa limerudishwa kwa kupitia hayo maji mliokunywa na kuyapokea yale mazingira ya joto na kuona kama ya kawaida. Kwa hiyo faida zipo nyingi, hizo ni baadhi ya faida za cooling break au water break au kuupoza mwili wakati mchezo unaendelea. Basi mlikuwa nami mtaalamu wenu Dr. Kenny